Huko Molo, wananchi waliokuwa wamejawa na ghadhabu walimvamia na kumuua mwanamume mmoja aliyedaiwa kuwa mwizi wa viazi katika kijiji cha Kapsita, wilaya ya Molo.
Kitendo mara ya pili, na ningetaka kusema siogopi polisi, wamekuwa na uzembe, kuzembea kwa kazi, wanazembea. Juzi hapa kuna mwanamke tena niliokoa. Jamaa alikuja tena kwa ploti, ametoroka, amekatakatwa.
Mmoja wetu ambaye ameuawa kwa madai ya kwamba ameiba viazi, na viazi ambavyo sisi tumeona kwamba zilikuwa zimeibiwa ni kama tu za kukula, kumaanisha kwamba hazikustahili mtu kufa kwa sababu ya mzigo kama huo. Na kwa sababu kuna sheria, tungedemand mtu akishikwa anapelekwa polisi ama anapewa mikono ya serikali, kwa sababu serikali iko na structure za kuchukua hatua. Tungependa kusema kwamba in future tukiona kitu kama hicho, nafikiri tutachukua hatua. Sasa hatutaenda polisi, tutashika mtu moja kwa moja then to deal na yeye.
Mshukiwa huyo aliyetambulika kama Gachie alisemekana kuwa mwizi sugu ambaye amekuwa akiwahangaisha wenyeji kwa kuwaibia kwenye mashamba yao na pia kuvunja nyumba za watu. Mwili wa mwenda zake ulichukuliwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Molo na kupelekwa hadi kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya wilaya ya Molo, huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Leila Mohamed, QTV.
Hapa ametutupia.